Ikiwa tunaangazia swala zima la yaliyojiri jana Kabarak. Kumbuka mengi yalizungumzwa baada ya kumzika rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi. Lakini kuna yale ambayo yameweza kufungamana sana na Agasti 22 mwaka 1978 na Disemba 30 mwaka 2002. Nazungumzia kipindi ambacho alikuwa uongozini. Wengi waliozungumza jana, viongozi, hata rais mwenyewe ambaye alimzungumza sana jana kama mlezi wake, kama baba yake katika masuala ya kibinafsi na pia vile vile ya kisiasa, kwamba ni nadra sana analolizungumza ambalo lilizungumza Daniel Moi ambalo halikufanyika, kwamba utabiri wake ulikuwa unagonga ndipo, alikuwa anaangalia mbali. Ndio maana hata Raila alisema Jaramogi Oginga Odinga akimsifia katika sifa za wapa viongozi wale wanane wa LegCo, alisema Daniel Moi alikuwa kama jirafu, alikuwa anaona mbali. Kauli hiyo nafikiri ilipata mashiko baada ya kuona siku Uhuru Muigai Kenyatta akila kiapo kama rais, maanake ni tayari alikuwa anasema huyu kijana nikiondoka mimi anafaa. Wengi wakasema la hasha. Je, hivi sasa jirafu aliona nini akampa Gideon Moi fimbo, licha kwamba kumkabidhi yeye, lakini kukabidhiwa jana, kwa mujibu wa wengi wachanganuzi wanasema hili lilikuwa ni ombi ama kwa ni agizo la baba. Tuone ilivyokuwa, alafu turudi tuchanganue swala zima kwa kina zaidi.
Jogoo mwenyewe amelala, na kama amelala, mimi nilikuwa na heshima, I had the heshima ya kukuwa mjumbe wa mzee for the last 7 years. Kwa kisiasa itakuwa huyu, sivyo? So mimi tu ni kusema hivi, kwa vile mzee alituchunga sisi, kwa vile mzee alichunga Kenya hii, kwa vile mzee alichunga sisi wote, pia sisi tunamwambia huyu, tunamwambia yeye KANU ya mke.
Hata kushika hii rungu anyway, nitashika and I'll do my best na nitajaribu nikiweka Mwenyezi Mungu mbele.
Naam, kila la heri unapokuwa unajaribu baada ya kukabidhiwa. Nafikiri ndio nilikuwa nakuuliza kwamba wengi waliozungumza jana, sio kina Musalia wa Mudavadi, sio kina Kalonzo wa Musyoka, sio kina nani, kila aliyepewa nafasi alikiri jambo moja, mzee alikuwa anaona mbali sana na alivyovizungumza vingi wapo vimefanyika. Je, hili kama ulivyozungumza hapo awali kwamba hili lazima lilizungumza yeye mwenyewe, hii inaashiria nini?
Wajua Rashid, si tabiri tu na si kwamba mzee Moi alikuwa sawia na twiga tu. Mchoro wa mzee Moi kuwa na urefu kisiasa, kiakili sawia ya twiga, lazima tuione ikiandamana na miundo msingi ya asasi mbalimbali za kitaifa ambazo kwayo yeye alikuwa na uwezo wa kuzitumia ili kuchangia kuwa kwamba ule utabiri wake utakuja kupita. Maana mzee Moi hakuwa mtu hivi hivi tangu mwaka 78 akiwa uongozini. Na ikumbuke kwamba mwaka 82 baada ya yale kabla majaribio, yeye akawa akasema kwamba hataki mtu mwingine kuwa katika chama kingine katika Kenya isipokuwa chama kimoja. Mzee Moi alikuwa ni mtu ambaye akisema jambo litatokea anakuwa ni mwenye kulifuatilia kwa vitendo na mshiko mkubwa. Kwa hivyo hizi tabiri ambazo wanasiasa wengi wanakubaliana kwamba tabiri zake zilikuwa zinagonga ndipo, lazima zichukuliwe katika muktadha ya uwezo na ukakamavu wa kisiasa aliyokuwa nao mzee Moi. Kwa mfano, wakati alimchukua wakati akiwa kijana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akasimama pale akasema na huyu, kwanza hakumuita kijana, alisema na huyu mzee kule Elgon, ukikumbuka Mount Elgon, huyu mzee ndiye naona ataweza kuweka Ninyi pamoja mchukueni.
Naam.
Mara ya mwanzo alifeli, ama sivyo?
Alifeli na kijana akakubali matokeo.
Kijana akakubali, lakini ni zile nguvu za zile taasisi na mipangilio na mishiko yake ya kisiasa ambayo iliendelea kujiimarisha hadi Kenyatta akawa ni kuwa mwenye rais. Vivyo hivyo Gideon Moi kwa sasa ni seneta wa Baringo, na wengi wamekuwa na dhana kwamba Gideon Moi hana ukakamavu wa kisiasa, hana ule ujanja wa kisiasa, ni mtu ambaye anakaa kama ni msomi, anapenda ungwana na utaratibu wa mambo, hana ule ujanja wa kisiasa.
Mtagusano wa moja kwa moja na jamii.
Naam, sasa hivi walivyofanya wao kule Kabarak na alivyotaka mzee Moi, miundo msingi itawekwa pamoja.
Naam.
Wale walio katika uwezo wa kuwajenga wanasiasa, ile serikali ambayo si serikali maalum inaitwa deep state, zote zitaelekezwa katika kuhakikisha kwamba Gideon Moi atakuwa ndiye kiongozi. Ni kiongozi wa wapi? Kama ni kiongozi wa taifa hatujajua, maana hajasema anataka kuwa kiongozi wa taifa kwa sasa. Lakini ukweli ni kwamba hii nchi maamuzi makubwa ya kisiasa huwa
Kwa hiyo ni kama kwa ufupi ninavyokusoma Altano kwamba wale wendani, wale wafuasi, wale mashabiki, walio na uwezo, wasio na uwezo, ni kama wameambiwa kwamba kauli ya mzee ni kwamba ni hii.
ni hii.
Kwa hivyo basi yale ya kuyafanya ni kujenga kijana huyu.
Naam, ndivyo hivyo umesema, ndivyo nimesema.
Na je, hili litabadilisha vipi? Kumbuka kabla lile tukio lilikuwa ni tukio la mwisho hapo jana, na yupo naibu wa rais William Samoei Ruto alizungumza kuhusu umuhimu sana wa watu wa bonde la Ufa, mpaka akalipa jina akasema kwamba tulifanye bonde la Ufa liwe ni bonde la amani, tuache mzigo wa chuki, akinukuu kauli za marehemu Daniel Moi, tuache mzigo wa chuki, tuache mzigo wa ukabila, akilenga kwamba tuendelee kuwa kama kitu kimoja, na atajituma mwenyewe kuhakikisha kwamba watu wanazungumza na kitu kimoja.
Naam.
Je, baada ya tukio hili mwelekeo na mtazamo wa bonde la Ufa kisiasa unaelekea vipi?
Unajua Rashid, katika mazishi uzungumzi lazima uiane na taratibu na tabia njema na mila za Mwafrika. Katika mazishi haikubaliwi kuwa wewe ni mwenye, nambari ya kwanza, lazima uwe ni mwenye kumsifu mwenda zake. Sisi wa Afrika haichukuliwi kuwa ni tabia njema kwamba umeenda katika mazishi na unazungumza kwa njia ambayo dosari za mwenda zake.
Dosari za
Pili, katika muktadha wa mazishi hayo ilibidi Arap Ruto azungumzie amani, maana kabla ya tukio la juzi hilo, zamani ikijulikana kwamba kulikuwa na ukinzani baina yake yeye na huyu mwana wa Moi ambaye sasa ametawazwa. Na mwana wa Moi hawezi kutawazwa kuwa kiongozi wa Baringo peke yake. Moi hakutawala Baringo peke yake. Mwana wa Moi ametawazwa kuchukua nafasi aliyokuwa naye babake, na nafasi ya uongozi wa kitaifa. Na Bomani ni mkoa wa Bonde la Ufa. Hivyo William Ruto hapo ilibidi azungumze hivyo. Lakini baada ya tukio, kakangu, denzi itabadilika. Na denzi ni kwamba William Ruto ima faima lazima awe ni mwenye kuwania urais. Lakini sasa huu urais hatowania bila kukinzana na Gideon Moi, maana kirasmi Gideon Moi ashapokezewa uongozi kwanza wa kabila lake, pili wa nchi.
kwa nasema kwamba kuwa na wale wazee wawili pale na lile tambiko, si kwamba amekabidhiwa, tutasema kwamba ati ni urathi wa baba yake wa tu fimbo ya nyayo, lakini amekabidhiwa zana za uongozi na sio tu la eneo moja.
Naam. Fimbo ya Nyayo haikuongoza Baringo tu. Fimbo ya Nyayo ilikuwa ni ishara na ishara tosha kwamba yeye mzee Moi aongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo hiyo fimbo haitakuwa tu ni ya kumkabidhi Gideon Moi utawala na uongozi wa Baringo wala mkoa wa Bonde la Ufa tu. Amepewa uongozi wa taifa. Na kwa hivyo tunaweza sema kwamba kwa sasa baada ya mwana wa Kenyatta ambaye tuweza sema sasa kwamba ashakabidhiwa uongozi ni Gideon Moi, Ambalo litafanyika baina ya mwana wa Jomo na mwana wa Moi itakuwa ni kipita njia tu, kwa sababu labda huenda akafikiria si vema litoke kwa mwana wa Jomo limkujie Moi tena. Kwa hivyo yeyote ambaye atawekwa hapa atakuwa ni mwana harusi tu, lakini mbeleni mwana wa Moi lazima awe ni mwenye kuliongoza taifa.
Kwa kauli nzito ambayo unaweza kuichambua kwamba kwa vyovyote vile ni kwamba kibarua pia kinabakia kwa rais aliye madarakani Uhuru Muigai Kenyatta, kwamba je, pia wao watamkuza na watamjenga mwana alikabidhiwa fimbo ya Nyayo, lakini labda tiketi ya kwamba kufanyika moja kwa moja kama unavyosema huenda likaleta hoja tofauti tofauti, lakini kivyovyote hii fimbo ya Nyayo lazima ije ijiandikishe historia kama ilivyoandikisha kauli ya marehemu dhidi ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Naam. Naam. Umesema kweli, na hapo umegonga ndipo. Kwa nini? Wakati mwana wa Jomo akisimamishwa kwa mara ya kwanza, ukikumbuka hulka yake, taswira aliyokuwa nayo, kakangu hakuonyesha hata chembe kwamba yuafaa kuwa rais wa taifa ama na sera za achana na sera, taswira tu kwa kuonekana.
Ama ana sera za uongozi ana.
Mpaka kule nafikiri akalazwa kule Gatundu, hakupita. Lakini kwa vile uongozi wa kisiasa wa taifa hili huandaliwa kwengine, wananchi wakaletewa tu sawia na mlo ulioandaliwa jikoni, wewe ukaletewa. Mwana Hassan leo akikuandalia chakula akikuletea kule sebuleni, hauna haja ya kuuliza uliweka kitunguu ama kuweka nyanya. Kwetu sisi tukilelewa tuliambiwa tabia mbaya, ukitaka yeye ingia jikoni, wewe kula ulicholetewa. Sawia hivyo basi na sisi wananchi, ambaye atatuongoza atatayarishwa kwengine, tutaletewa. Na hili Rashid lisiwe gumu kwa wananchi kuelewa, kwa sababu mfano tulionao sasa hivi ni huyu.
Na hapo ndo kuna kitu kimoja ambao ni kitendawili.
Naam.
Maanake tunazungumza swala zima la kitendawili cha BBI. Tukizungumza kuhusu kwamba ni chombo ambacho kitafanya kwamba Mrendile ajihisi sawa na Mijikenda, Mijikenda ajihisi sawa na Mborana na alikadhalika, na Mkikuyu ajihisi sawa na Mjaluo na mambo kama hayo. Lakini kwa kauli hiyo ya jana, licha kwamba tunazungumza kwamba alikabidhiwa fimbo ya Nyayo, alikabidhiwa, lakini je, hauoni tunazungumza masuala ya siasa za uongozi wa urathi? Je, hapo tunaelekea wapi?
Ipo shida gani Rashid kuzungumzia masala ya urathi? Huo ndio ukweli ulioko tangia mwaka 63. Urathi waweza kuwa umo katika jamii hiyo hiyo au umo katika jamii ikawa ni yenye kusaidia wandani wao kuwa ndio waongozi. Na ndio maana unakuta kwamba wakati mzee Kenyatta aliaga, Moi alichukua hatamu, japo alikuwa na matatizo kuchukua hatamu kwa sababu kuna wale ambao walikuwa makabaila wale waliomzunguka Jomo ambao hawakumtakia mema, ndio Sir Charles Njonjo akawa ni mwenye kumuokoa Moi. Lakini ukiangalia namna ambavyo mzee Moi aliichukua familia ya mwende zake Kenyatta, na Mheshimiwa Rais amesema nafikiri jana, mzee Moi hakuongoza tu taifa, lakini alichukua uongozi wa jamii aliyoachiwa na marehemu.
Naam, alisema na marehemu.
Ishara kwamba wakati mzee Moi baadaye mwaka wa 2002 akisema kwamba yuataka kijana achukue uongozi, ilikuwa ishara tosha kwamba yeye ashatimiza aliyoachiwa na Jomo, na sasa ni wakati katika lugha ya kimtaa ya kurudisha mkono ili kijana naye aendeleze. Kwa hivyo ishatimia, naye mwana wa Jomo itabidi arudishe mkono kwa mzee Moi. Hivyo hayo uliyoyaona jana yasipotukia mwaka 2022, Mwenyezi Mungu akiupa uhai yatakuja tukia, lakini sharti yatokee.
Kauli nzito, anasema kama yatatokea haya Gideon Moi kuongoza taifa, maanake fimbo ya Nyayo anaongoza taifa, kama yatafanyika mwaka 2022 kwa kauli yake, yatakuja tokea basi huko mbele. Ni kauli nzito, lakini kuna msaragambo kwa kweli ambao unaendelea, msaragambo mzito sana katika swala zima la kisiasa. Je, ipi njia sawa? Kumbuka tukirudi nitakuchezea tu baadhi ya kauli ambazo zimetolewa na viongozi, hususan kauli ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga akizungumza kuhusiana na siasa za urathi.